Vanny Boy Rayvanny ameweza kufunguka mazito na kuongea mambo mengi kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, lakini hata hivyo pia Rayvanny aliweza kugusia mahusiano mbalimbali ambayo ameyapitia. Sasa Vanny Boy bwana, kwenye mahojiano haya alipoulizwa kuhusiana na ubora ama kapo ipi ambayo yeye anaikubali na anajikubali na alikuwa anajiona wapi wakati ana date na Paula ama wakati huu ambao amerudiana na mpenzi wake Fahyma. Bwana, basi Rayvanny aliweza kujibu kwa kucheka sana, kicheko kikubwa na kuweza kufunguka mazito ambayo hata wewe binafsi huenda ungeona kama ni maajabu fulani hivyo. Na basi Rayvanny alionekana kama akisifia kapo yake pamoja na Paula kwa kipindi kile, lakini hajasema kwa ubaya kwamba Fahyma ni mbaya ama hamfai. Hapana, kwa maneno yake mwenyewe amedai kwamba Fahyma ni mwanamke ambaye anampenda sana. Hata mara ya kwanza alipokutana naye alikuwa ni mwanamke ambaye amemvutia na kiukweli kweli alimpenda kutoka moyoni. Lakini tukirudi kwa upande wake Paula, anadai Paula ana vitu tofauti tofauti kidogo, kama kila mtu yuko unique na mambo yake ya kiutofauti tofauti. Kwa mfano Vanny Boy anasema Paula kwenye masuala mazima ya mideko, kudeka na vitu vingine kama vile kwenye mapishi, kumpikia na mambo mengineyo ambayo yeye binafsi amesema ni siri aweza akataja. Lakini tukirudi kwa upande wa Fahyma, anasema Fahyma ana akili za kufanya biashara, ni mfanya biashara pia, ana mawazo makubwa ya kuboresha biashara, hata kwenye mambo ya mapenzi pia yuko vizuri. Lakini Paula design fulani kama amemzidi kwenye kudekadeka na vitu vingine. Lakini yote kwa yote bwana, Vanny Boy ameweza kumsifia Fahyma kwenye masuala mazima ya kiubunifu na akili za kuweza kuendesha ama kudevelop kitu kama biashara na vitu vingine kama hivyo, inakuwa ni noma sana kwa upande wake. Lakini tukirudi kwa Paula kwenye mambo ya love love na lavidavi, amesema katoto kapo vizuri, ana sauti nzuri, amemsifia sana licha ya kuwa wameachana sasa hivi hawako kwenye mahusiano, lakini Vanny Boy ameweza kumsifia sana Paula katika hili. Sasa unaambiwa comment za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana katika haya ambayo Rayvanny au Vanny Boy ameweza kuyafunguka na kuyasema juu ya wapendanao wake ama wapenzi wake hawa wawili. Na Rayvanny pia amesema licha ya hivyo tu yeye kuonyesha kwamba hana noma na mtu na yuko fresh na kila mtu. Mwezi wa pili huu, mwezi wa Valentine umekaribia, basi Vanny Boy Rayvanny ataweza kumpa zawadi Paula kwa kuonyesha kwamba yeye hana baya wala hana noma na mtu, kwani yuko peace na hana chuki naye, na hata mpenzi wake Fahyma alishamwambia hivyo, na sio kwamba atafanya tu kwa kukurupuka, kwa sababu anaelewa nini maana ya mahusiano, na sasa hivi yeye ni baba kijacho, anatarajia a new born baby kutoka kwa mpenzi wake Fahyma. Muda wowote tutarajie Vanny Boy kuitwa baba na wa mtoto mwingine wa pili. E bwana, sasa unaambiwa maneno haya ya Rayvanny yamekuwa kama yakileta utata na tashtiti fulani ambazo hazieleweki, lakini sasa unaambiwa watu wamekuwa kama wakimwataki Rayvanny kwa kumwambia kwa nini hamsifii yule ambaye anaye sasa hivi Fahyma, anaenda kumwaga sifa nyingi sana kwa Paula, mtu ambaye